Wa encourage shule ya awali, wa encourage darasa la kwanza. Afisa tarafa hapa ametoa hoja ya msingi sana kwamba kuna watu wanasema tunamtafuta mtoto amepotea, arabi hii hapa. Huyo ambaye utakuta ana arabi mwanze naye huyo huyo, mkamate aseme vizuri mtoto kaenda wapi na ilikuwaje mtoto asitoroke huko nyuma, amekuja kutoroka tu baada ya shule kufunguliwa. Huyo atakuwa anatuzuga tu, anajua mtoto yuko wapi. Na vivyo hivyo wanaodanganya kwamba mtoto wao amehama, ameenda Njombe sekondari au sijui ameenda Mtwango sekondari huko. Ila kuna sehemu inaitwa Mtwango huko Njombe, sijui Rudewa. Kumbe hajaenda huko mtoto, hayupo shule, simply hayupo shule. Mconfirm, lazima confirm, lazima uthibitishe, useme no, ni kweli amehamia Mbinga au ameenda seminari. Njoo na barua kutoka kwa rekta au kutoka kwa baba paroko ya kuthibitisha kweli kwamba ameenda kusoma. Haya ni mambo ya msingi sana. Kufanya hivyo tutaondokana na ile aibu ya mkoa huu kufanya vizuri katika taaluma. Kwa kazi yenu watendaji wa vijiji, kazi yenu watendaji wa kata, kazi yenu waratibu wa elimu kata ni kuichunguza na kuifuatilia shule kwa undani wake, kuanzia ufundishaji wake, watoto kama wanakula chakula shuleni, kama kweli wanafanya kazi iliyowapeleka pale walimu hao, na ni lazima mtuandikie habari za miundombinu. Hapa kuna wengine wamesema watoto wamekuwa recruited shuleni 200%. Ni sawa, lakini unaweza kukuta tumezalisha tatizo lingine, madawati kule hayapo, tumeandikisha wengi zaidi 200%, alafu wanaokaa kwenye viti ni nusu tu. Haya yote tuyajue, hatuwezi kushughulikia na matatizo ya kila siku yote kwa pamoja. Mengine haya tutayashughulikia kipindi kijacho.